Hello mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Kipindi chetu cha leo tutaangazia uhusiano kati ya uzito na mapenzi, yani uzito wa mwili na mapenzi. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kutamani kujua pia kama kuna uhusiano kati ya uzito wa mwili na mapenzi, na kama upo basi upo kwa kiasi gani. Sasa leo kaa kwa kutulia ili tujifunze kwa pamoja na kuona kwamba ni namna gani uzito wa kimwili una mahusiano na mahusiano ya mapenzi. Kabla ya yote, fahamu kwamba uhusiano kati ya uzito na mapenzi unaweza kuathiriwa na matatizo ya mtu binafsi, hisia, mabadiliko ya kijamii na hata vipaumbele vya wenzi. Ingawa uzito ni kipengele cha kimwili, mapenzi mara nyingi yenyewe hujikita zaidi kwenye hisia, mawasiliano na heshima kati ya watu wawili. Sasa hebu tuone ni mambo gani yanaelekeza uhusiano kati ya uzito na mapenzi. Jambo la kwanza ni mtazamo wa kibinafsi, kwamba mtu anaamini kwamba uzito unaweza kuathiri jinsi mtu anavyojihisi kuhusu mwili wake. Anaamini kwamba mtu mwenye hali nzuri ya kujiamini kuhusu muonekano wake anaweza kushiriki vizuri zaidi katika mapenzi. Lakini vile vile muonekano wa nje. Unajua baadhi ya watu wanaweza kuwa na vipaumbele tofauti kuhusu umbo bora la mpenzi wake, lakini mapenzi yenyewe, hasa yale yenye nguvu, mara nyingi huzingatia tabia na sifa za ndani. Jambo la pili ni mtazamo wa jamii. Jamii mara nyingi huweka viwango fulani hivi vya mwili mzuri ambavyo vinaweza kuathiri jinsi mtu anavyojiona au anavyoonekana na wenzi wao. Vyombo vya habari, mitindo ya maisha vinaweza kushinikiza watu kufikiriwa kuwa uzito wa aina fulani ni wa kuvutia zaidi, ingawa mapenzi halisi yanazidi sura ya nje. Kwa hiyo mtazamo wa kijamii pia unaeleza vizuri kabisa uhusiano kati ya uzito wa kimwili na mapenzi, kwamba jamii imekuwa ikiamini kwamba uzito fulani ni mzuri zaidi katika mapenzi, kwamba mwenzi wako akiwa na uzito fulani basi anakuwa safi sana katika swala zima la mapenzi. Jambo la tatu linaloelezea uhusiano kati ya uzito na mapenzi ni afya ya kimwili na kingono. Hapa sasa inaaminika kuwa uzito unaweza kuathiri afya ya mwili, ambayo inaweza kuwa ni athari kwa maisha ya kimapenzi. Kwa mfano sasa, uzito kupita kiasi au upungufu wa uzito unaweza kuathiri homoni za mwili, viwango vya nishati au uwezo wa kushiriki kimapenzi. Lakini vile vile afya ya moyo, uwezo wa kushiriki katika shughuli za kimwili vinaweza kuathirika na hali ya uzito kupitiliza. Hapa sasa ndo unaona kwamba mazoezi ya pamoja kama wenzi yanaweza kusaidia kuboresha afya na kuimarisha uhusiano. Kwa hiyo kumbe ukiwa na uzito kupitiliza au ukiwa mwepesi kupitiliza, na kwenyewe pia ni shida kiafya ya kimwili na kingono pia. Kwa hiyo kumbe uhusiano upo kati ya uzito na mapenzi. Sasa nini kifanyike licha ya kuwa uzito una uhusiano na mapenzi? Hapa cha kwanza kabisa, wenzi wanapaswa kujenga kujiamini. Hii ni kwa sababu kuheshimu mwili wako na kujiamini kunaongeza mvuto na ukaribu na mpenzi wako. Jambo la pili, fanya mawasiliano na mpenzi wako. Jadili hisia zako kuhusu mabadiliko ya mwili wako na hisia zako na mvuto bila kuogopa kuhukumiwa na mpenzi wako. Jambo la tatu ni kwamba shirikiana kuboresha afya. Yani hapa unatakiwa ufanye mazoezi, tumia lishe bora na mtindo mzuri wa maisha. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia wote wawili kimwili na kiakili. Jambo la nne na la mwisho, kumbatia mapenzi ya kweli. Tambua kwa mapenzi yenye nguvu hayategemei muonekano wa nje tu, bali uhusiano wa kihisia na kiakili. Kwa hiyo ukikumbatia mapenzi ya kweli, hivyo vingine vitakuwa havina nguvu katika mapenzi yako. Zaidi ni kwamba utakuwa na mapenzi ya kweli na uhusiano mzuri kwa mpenzi wako. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Kama ulisahau kusubscribe na kukumbusha, subscribe, like, comment, lakini pia share na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Mimi na wewe tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante.